Mzee Ali Mlimi asitaki kupola eneo la wananchi ya kata ya Regicheri kulitumia kama la kwake na si la kwake. Hizo hatimiliki ni forgery. La pili, jamani, wameongea kwamba watalishughulikia miaka na miaka, bado liko jambo hilo liko hapo hapo. Tunakuomba wananchi wa kata ya Regicheri, tunaomba tusaidie. Hata kama ni barabara lilimwe, kila mtu atambue anapofika. Jamani, hili tatizo limekuwa ni changamoto ndani ya kata ya Regicheri, kila siku vita. Jamani, tunakuomba DC, tuko chini ya miguu yako, tusaidie.
Tangia miaka ipi? Mwenyekiti kwa kweli alipata kitete kuangalia chakula kivyo nani kiviharibika. Kitu ambacho mwenyekiti alibeba pale maoni ni kupigia OCS. Alipompigia OCS, OCS akamwambia kwamba aje kwangu. Basi mwenyekiti alichukua majukumu, mwenyekiti wa kijiji cha Nyabichune kupiga tathmini. Aliandika, tukaacha sehemu baadhi ambayo haijalima mahindi yapo yamechomwa na mengine yao wanayo. Nikamuuliza kwamba huyu mwenyekiti wa Kurutambe, mimi kama mimi mwananchi, hivi hayo mahindi? Akasema kwamba mahindi ni ya kwao wanaokota. Kweli walikuwa pale wanaokota mahindi wanaenda nayo, na watu walikuwa wengi.
Kwenye shamba ulima wewe?
Mimi na mpaka sasa hivi lipo. Basi nikaondoka, mwenyekiti alivyopiga tathmini, tukaondoka kwenda nyumbani, tukawaacha hapo hapo wanasubiria trekta nyingine kwamba ije kulima.
Walikuwa watu kama wangapi?
Walikuwa kama watu 8 9 hivi.
Wilaya alikuja kijijini kwenye maeneo husika, akaita wananchi wa kijiji cha Nyabichune, akasema maeneo hayo yamesimamisha, ndani ya siku 7 atakuja kutoa maamuzi, haki iko wapi. Baada ya hapo, kuanzia mwezi wa 9 2022 mpaka hivi sasa hatujawahi kuona hizo siku 7 kama mkuu wa wilaya amekuja au kiongozi wote wa serikali amekuja kutoa mwafaka wa eneo hilo la mgogoro. Cha
2023 mwezi wa 9 tarehe 9.
kushangaza, ninaomba kusema kwamba ninasikitika kuona wananchi wa kata ya Mwema wanasema Nyaburengeti ndiye analeta mgogoro. Aidha wamemlisha mkuu wa wilaya sumu wakisema kwamba mimi nina mgogoro na maeneo hayo. Maeneo hayo ninachokisema mimi, maeneo hayo sina eneo kwenye eneo hilo. Mimi ni mpangaji kwenye eneo hilo. Ndugu zangu, unapoenda kudai haki yako unageuziwa kwamba wewe tena ni mgogoro. Na wakati tunajua kwamba Mtanzania kila sehemu anaweza akaenda akafanya maendeleo kwa kutumia utaratibu, na mimi nimetumia taratibu zote. Mpaka hivi sasa sijapata haki yangu ambayo nimeambiwa nisubiri mgogoro uishe ili haki niweze kuipata. Ninachokiomba nimuombe mkuu wa wilaya, wale ambao wanampelekea taarifa kwamba Nyaburengeti ni mgogoro, mimi si mgogoro. Mgogoro wangu, ajira yangu ni kilimo, ndio inayonilisha. Na ninaanza kwenda nikakodi maeneo hata kule Mwema, nikakodi maeneo hata Tarime, nikakodi maeneo hata Mgumu kwa kufuata taratibu, na nikamaliza nikavuna mkataba wangu kisha ukaondoka. Kama hilo ndilo kosa kwa kufuata ajira ambayo nataka mimi ndio inayonilisha, kama hilo ndilo kosa, ninaomba basi niambiwe. Ndugu zangu, kwa kweli hapa ili haki ifanyike, tumshukuru mkuu wa wilaya kama alivyotamka kwamba ndani ya siku 14 tayari afisa ardhi au amemaliza mgogoro ili mwenye haki apate haki. Kwenda kuwa mtu sio maendeleo au kuuawa sio maendeleo. Tunaomba serikali yetu kama mkuu wa wilaya alivyokuja asimamie hii haki, kwa sababu tumeona wengi wanakuja wanatabuka kwamba wanamaliza migogoro baadaye wanaishia. Lakini vile vile kwa taarifa tulizonazo kuna baadhi ya wanasiasa kwenye hili nao wamo. Mfano tunaweza tukasema juzi tumeona bodyguard wa mbunge akiwepo kwenye maeneo hayo, ambaye mbunge mwenyewe ni Mwita Waitara. Bodyguard wake alikuwa anathibitisha kwamba hakuna kitakachoendelea, lazima watu wa Regicheri watambulie mabua. Sasa msemi huo ambao yeye aliusema na yeye ni bodyguard wake, tunaweza kusema kwamba naye mbunge wetu ni tatizo kwenye maeneo haya, kwa sababu amewaahidi kwamba wao atawapatia eneo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwenye hili ninaomba nipate haki yangu ya msingi, na ninaomba wale wanaompelekea mkuu wa wilaya sumu kwamba mimi ni tatizo asielewe hivyo, afuatilie ukweli ili aweze kuona. Naomba niulize, mfano Watu wa Regicheri wamekuja wameng'oa mazao kwenye eneo hilo, wameng'olea watu wa Nyabichune. Wamevuna mahindi. Kuna mama mmoja alikuwa anajieleza hapa, wamevuna mahindi wamepeleka, wamejenga vibanda kama mnavyoviona kwenye maeneo ambayo ni ya haki.
Mwema bwana, sio Regicheri.
Ninaomba watu wa Mwema ambao ndio tatizo wasigeuze ukweli kuwa uongo, kwa sababu watu wa Mwema wamekuja kujenga maeneo ya Nyabichune, wameweka na maeneo ambayo, je, serikali kama ilisema kwamba mtu yeyote asifanye maendeleo hapo, wao wametumia njia gani ya kuja kujenga hapo? Au ni nani yuko nyuma yao kwenye hili?
Wale watu watoke, lakini waombe, haturuhusu uvamizi. Kama ni mvamizi ni vizuri kaondoka. Lakini nimesikia kuna watu mabingwa sana wa migogoro huko. Kina si mablanketi, si mashuka, si nani. Dawa inachemka. Watu wanaovamia niwaombe sana. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Niwaombe sana hao watu wanaofanya uvamizi, na tutasimamia haki. Ni haki. Hata huyu mama aliyeporwa mahindi yake, haki yake itapatikana. Kwa hiyo tumalize mkutano huu tukiwa tumekubaliana wote kwa pamoja. Utajua eneo lako la kijiji wa kijiji au kitongoji baada ya utambuzi wa mipaka. Lakini kwa sasa aliyelima pale, hata kama amelima kwenye eneo lako kuna mahindi yake, nisisikie mtu anamvamia mtu anaenda kuvuna mahindi. Juzi nilizuia mtu asiende shambani mpaka nije. Wenye viti wa vijiji na vitongoji. Na baada ya kuvuna asiruhusiwe mtu kulima tena mpaka tutambue mipaka. Nimeeleweka vizuri? Sasa watu kukuta upoishia, nitakuja kutoa maelekezo baada ya kutambua mipaka.
Ziendelee kuwepo.